Welcome to Bona Story on the MRC. Ni mwanasheria kutokea Uswahilini, Vida Mswahili. Karibu tena sehemu ambayo huaga na kujuza yale mastori mengi yanayokuwa na trend huko mitaani, kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa na KE ni ngoma ambayo ya bidada Ruby na ilikuwa inafanya vizuri sana. Ni ngoma fulani hivi ambayo ina midondoko ya kule Congo Kinshasa, Brazzaville. Sasa bidada Ruby aliweza kutuachia hilo jimbo mjini na limefanya vizuri, na kuna baadhi ya watu wanaikubali sana hii ngoma na kusema ni ngoma moja kali. Hata mi kwangu kwa upande wangu ni ngoma kali na ngoma ambayo huwaga naisikiliza kila itwayo leo. Sasa bwana bidada Ruby baada ya kuitoa na KE ameweza kutujuza kupitia Instagram yake kwamba tukae mkao wa kula tarehe 6 ya mwezi huu wa 3 2021 anaachia goma lingine ambalo linakwenda kwa jina la Wanakoma. Sasa hatuelewi ni kina nani hao Wanakoma na hii ngoma itakuwa inazungumzia nini? Itakuwa ni diss track ama itakuwa ni ngoma ya mapenzi ama itakuwa ni ngoma gani? Sasa tukae tu mkao wa kula hiyo tarehe 6 ya mwezi huu wa 3, tuisubirie kwamba bidada Ruby atakuja na midondoko kama ile ile ya Kikongomani au atabadilika na vitu kama hizo. Lakini sasa kubwa kuliko ambalo leo Mswahili ambao nimeweza ninataka nikujuze wewe mtazamaji wangu wa Bona TV ni kuhusiana na Ruby bwana. Kuna posti ambayo aliweza kuiposti, ila sasa hivi ukitembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram posti hiyo tayari ameshaifuta. Sasa sielewi ni kwa sababu gani aliiposti na kwa sababu gani ameweza kuifuta. Ruby bwana analalamika kwamba anarogwa. Sasa hatuelewi anarogwa na nani na kina nani wanamroga Ruby. Aliweza kuposti hii posti kwenye ukurasa wake uko wa Instagram na aliposti picha ambayo inaonesha kuna baadhi ya vitu vya kichawi kama hirizi nini na vitu vingine alikuwa amevichoma moto. Sasa baada ya kutuonesha hiyo video clip huko kuiposti kwenye Instagram yake, caption yake ilikuwa inasomeka hivi: wimbi la bahari haliwezi kupoteza mwelekeo wa samaki. Hii ndiyo chuki, roho mbaya, ujinga na ushenzi wa Bubble Gum Music. Afu akaandika God got me. Watakuja kwa njia moja na wataondoka kwa njia saba. Siwakatishi tamaa ila yapo, sali kabla hujaswaliwa. Kwa hiyo hii ndo caption ambayo bidada Ruby aliweza kuiandika kwenye hiyo post yake ambayo aliweza kuiposti kwenye Instagram yake, kwamba bidada anaonekana kwamba analalamika anarogwa na anasema kwamba wimbi la bahari haliwezi kupoteza mwelekeo wa samaki. Kwa hiyo hao wanaomloga hawawezi kumpoteza kwamba malengo yake ambayo anayotaka ama kusimamisha ndoto zake ambazo yeye anazo na vitu kama hizo. Kwa hiyo amesema tu kwamba hawatishi ila anasema tu yapo haya mambo, ila anasema tusali kabla hatujaswaliwa. Kwa hiyo Ruby alionyesha kwamba aliweza kutushare na sisi hiki kitu kwamba anahisi kwamba anarogwa, ila sijaelewa kwamba anarogwa na kina nani. Sasa je, ni wasanii wenzie, ndugu zake, marafiki au ni hawa jamaa ambao walioandika hapo Bubble Gum Music? Sasa sijaelewa hii ni rebo ama ni kitu gani, au sio bwana? Ila mimi nimeamua kumtafuta Ruby kwa njia ya simu, ila simu yake imekuwa haipatikani. Sasa sielewi kwamba amenipiga block au ni aje yaje, ila Swahili nikaamua kwamba nikujuze wewe mtazamaji wangu wa Bona TV ambacho bidada Ruby aliweza kushare na sisi, ila hii posti tayari sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram tayari ameifuta, na sasa sijaelewa ni kwa sababu gani ameifuta. Labda kuna watu walimshauri kwamba bwana, kile ulichokiposti si kitu sahihi, hebu kifute kwanza, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatarajia kuja, au ndo attention kama wanavyosema wanazengo. Manake sasa hivi muziki wa Dar es Salaam ama muziki wa Kitanzania hauwezi kwenda bila attention. Mtu ataandaa tu kitu chochote, kama hujaiona basi, yani ukiona hiyo attention mtu ameandaa, basi ujue kuna kitu ambacho kinakuja. Kwa hiyo tumeshajiandaa hivyo, na kuna maneno mengi yalikuwa yanasemeka hata Kala Jeremiah alishafanya hizo attention, watu walijua kwamba Kala ameoa, lakini mwisho wa siku kumbe hakukuwa na ndoa, ni ilikuwa ni ngoma tu. Kwa hiyo kumekuwa na attention nyingi. Sasa hatuelewi kwamba hiki anachozungumza official Ruby, je, ni kweli au ni vitu tu ambavyo ni attention ambazo tunaandaana kwa ajili ya ngoma. Sasa drop your comments, Wewe mtazamaji wangu wa Bona TV una lipi la kuniambia kuhusiana na posti ambayo bidada Ruby ameweza kuiposti? Je, unahisi kwamba ni attention ambayo anaitengeneza au je ni kweli bidada Ruby anarogwa? Drop your comment alafu mimi nitapita nazo. Bwana, nikiripoti kutoka ofisini kwangu hapa. Mimi ni Mswahili kutoka Bona TV. Usiache kusubscribe kule YouTube, usiache kucomment, kushare, lakini pia nakusii tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Bona TV. Usiache kunifollow mimi mwanangu Mswahili kule Instagram najulikana hivyo. Bida Mswahili inakuwa vyedi zaidi, ukiniita mwanasheria inakuwa good zaidi hapo. Endelea kujoin ndani ya Bona TV. Yeah.